Na marafiki yetu tuko ndani ya ile mrengo ambao tunaitwa OKA, One Kenya Alliance. Kwa hapo tuko na Kalonzo Musyoka mheshimiwa, tuko na Musalia Mudavadi mheshimiwa, tuko na Wetangula mheshimiwa, na baba yuko mbali. Sisi zote tunafanya kazi pamoja, sababu tuko na lengo ambayo tunajua vile pale tunataka tufike, na hakuna mtu afikirie yeye pekee ataweza kufika bila marafiki. We need all our friends because we are united in our purpose. Moja na njia hii, ingine njia hii, KANU ndio njia hii, lakini tuko sisi zote. Ujue hivyo. Jukumu yenu kuhakikisha, unajua ni kama mtu vile nilieleza kwa Kiingereza kwamba alisema, lakini leo sikukuwa nakuja hapa kueleza ndio nini tutafanya. Hiyo itakuwa na wakati wake. And some of the pronouncements we are going to make is going to be extremely shocking. But that is exactly what this country needs. Na nilisema wakati tulikuwa huko Uasin Gishu, huko kwetu Bonde la Ufa, kwamba we have and I have no business at all with the loud minority. I have every business. Na lengo langu yote is to the silent majority. Na ya kamwe ndio kubadilisha maisha ya watu wetu for a better life. The details utasikia. Yangu tu ndio kufika hapa na kueleza nyinyi wanajeshi wa chama chetu cha KANU. Kuweni tayari. Kuweni tayari. Marisasi iko tayari. Na najua marisasi aina gani. Si unajua hiyo? Unajua hiyo? Ile vumbi tutatoa, hey, hey, watakumbuka KANU. Na hatuingii kitu to play games. Life is too serious for that. Ukitaka kucheza mchezo uende ligi nyingine. Hii sasa tutaingia ile Super League, Premier League. Na tutakuwa na mastar players, hata kama tutanunua, tutanunua. Umesikia? Nyi uko tayari?